Warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa thiyabaka fatahhir. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifun. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatosha kuregesha shukurani kwa Allah aliyetujalia ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Ningependa tueleze machache ambayo tumeelezwa katika Qur'an, tumeelezwa katika hadithi na tumeelezwa katika vitabu. Kuna mambo ambayo ni lazima Muislamu ayafahamu mambo kama haya, na hotuba yangu leo nitakwenda kueleza mambo matano ambayo Muislamu ni lazima kuyafanya mambo kama haya, na Muislamu anapotekeleza mambo matano kama haya, basi ibada yake ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu aina yoyote ambaye hatakwenda kutekeleza mambo matano kama haya, ibada yake itakuwa hana chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikieleza katika fiqhi, ukienda ukisoma utaona zile sharti za swala. Mwenye kitabu akauliza, kam shurutu salati, ni ngapi sharti za swala? Mambo ambayo yamewekewa sharti Muislamu ili ibada yako ikubalike, kuna haya mambo matano ambayo yamekwenda kutajwa, ni lazima Muislamu atekeleze mambo kama haya. Ina maana asiyetekeleza haya mambo matano, basi ina maana ibada yake inaenda tu. Na ndio maana mwenye kitabu akauliza, kam shurutu salati, shurutuha khamsatun, ni ngapi sharti za swala? Sharti za swala ni tano. Ili ibada ikubaliwe, kuna mambo matano ambayo ni lazima Muislamu atekeleze. Na katika zile sharti ambazo kwamba zimekwenda kuelezwa, jambo la kwanza ambalo limekwenda kutajwa, mwenye kitabu akasema al-awwalu, jambo la kwanza at-taharatu min al-hadath al-akbari wal-asghari. Jambo la kwanza ni kujitwahirisha kutokamana na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Muislamu aina yoyote ni lazima kitu cha kwanza ajitwahirishe kutokamana na hadathi kubwa. Hadathi kubwa, Muislamu aina yoyote ambaye atakwenda kupatwa na hadathi kubwa, ni lazima kwanza aondoe kile ambacho kwamba kimekwenda kumpata, halafu ndiyo ajitayarishe atawadhe, halafu ndiyo aingie kwenye ibada. Wakati anapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada yake itakuwa ni yenye kukubalika, kwa sababu yale masharti ambayo kwamba yamewekwa juu yake, ina maana amekwenda kutekeleza. Mfano, ikiwa mtu aina yoyote atakuwa na janaba, lao atakuwa na janaba ama atakuwa na ada yake, ikimalizika ada ama ikiwa atajifungua itakuwa atazaa, haya yote huyu haruhusiwi kwenda kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwanza ajitwahirishe. Ina maana aoge janaba, aondoe janaba. Na anapoondoa janaba Ni mwenye kupata dhambi wakati anapomsujudia Mola wake hali ya kuwa ana janaba ama ana ada yake, anamsujudia Mola, hawezi kupata thawabu. Kinyume chake itakuwa ni mwenye kupata dhambi. Ina maana ikiwa mtu ana janaba, basi ni lazima ajitwahirishe. Ina maana ikiwa mtu amepata ada yake, hawezi kuswali mpaka ile ada ikatike, aoge, baada ya kumaliza ndio ende akamsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume, ina maana itakuwa ni mwenye kupata dhambi. Na hadathi zile ambazo kwamba zimetajwa, ikiwa mtu nguo yake ina mikojo, haruhusiwi kuswali na nguo yenye mikojo kwanza, mpaka aoshe, aondoe ile mikojo ile, ndio ende akamsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii at-taharatu min al-hadath al-akbar wal-asghar, Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'an, wakati maswahaba kabla ya kuingia katika Uislamu ilikuwa hawako katika Uislamu, watu ilikuwa wakienda kunywa pombe, watu ilikuwa wakifanya mambo tofauti tofauti, kwa sababu hawaujui Uislamu, hawajui Uislamu ni nini. Lakini baada ya kusilimu wamekuja kuelezewa maneno matukufu katika Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la taqrabu salata, musikurubie swala, wa antum sukara, na nyinyi ni walevi. Hali ya kuwa nyinyi nini? Walevi. Ikiwa nyinyi mmekwenda kulewa, mumekunywa vitu vyenu, akili zimebadilika, msiingie kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana mnapotaka kwenda kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, akili zenu iwe ziko sawa. Na ndio maana akasema wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, mpaka mjue mnachokisema. Wakati mnapokwenda kumsujudia Mola wenu, akili zenu ziwe sawa, kwa sababu wakati unaposimama kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue unachokisema. Unasema nini katika ibada? Katika ibada umejitwahirisha, ukaingia kwenye swala, uingie hali ya kuwa akili yako iko timamu, akili yako iko sawa. Unapomwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue unasema nini, kwa sababu ndani ya ibada kuna vitu ambavyo kuna arkan yatakaniwa mtu atekeleze. Je, umefunga ibada? Hawa wanasema moyo ni kutia kwenye moyo, kwenye nia ni kutia kwenye moyo. Umetia kwenye moyo kweli, lakini kule kumsujudia utaendelea na hiyo hiyo nia, ama kuna mambo ambayo ni lazima wewe useme katika ibada? Maana hata katika ibada ni lazima ujue kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima. Hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Lao tutaeleza nguzo, lakini twaeleza masharti ya swala. Masharti ya swala ni iwe wewe kwanza uko tahara, na unapokwenda kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala uhakikishe akili yako iko sawa, si mlevi. Hakuna kitu ambacho kwamba umekitumia kitakwenda kubadilisha nini akili yako, kwa sababu Mola anasema unaposimama kwenye ibada unachokisema ujue unasema kitu gani. Na ndio maana akasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin, na wala msiingie katika ibada hali ya kuwa nyinyi mna nini? Na mna janaba. Msiingie katika ibada kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyinyi muna nini? Muna janaba. Na pia ikiwa mko safarini, uko safarini, lao utakuwa safarini, itakuwa mnasafiri na mmoja wenu ana janaba, ama kuna watu wawili ama watatu wana janaba, na wakati wa swala umefika, mtafanyaje? Mfano hakuna maji, mtafanya nini? Na wakati wa swala umefika. Sasa ndio maana ukisoma ukieleza hakuna maji, kuna kitu ambacho kimewekwa badala ya maji. Ikiwa maji hakuna, tuliambiwa tutumie nini? Mchanga. Na mbele Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kueleza namna ya kutumia mchanga lau kama hakuna maji, muna Ikiwa mna janaba hakuna maji, nyinyi mtatumia mchanga. Uko na janaba lakini nafasi ya maji kumewekwa kwa nafasi ya maji, maji hakuna, lakini utajitahirisha, utatwahirisha janaba lako kupitia mchanga. Je, utaoga ule mchanga kama namna unavyooga maji? Hapana, tutakuja kueleza mbele. Kwa hiyo ni kwamba akasema kwamba illa abiri sabilin hatta taghtasilu, mpaka muoge. Ikiwa nyinyi mna janaba mpaka muoge. Ndio tunakuja kama hakuna maji na sisi ni wasafiri, ndio nafasi ya mchanga inatumika. Kwa hiyo ina maana jambo hili ni lazima. Wa in kuntum marda au ala safarin, mkiwa nyinyi ni wagonjwa ama mko juu ya safari munasafiri, au jaa ahadu minkum, au akija mmoja kutoka mana na nyinyi, akija mmoja kutoka mana na nyinyi, minal ghaiti, kutoka chooni, mtu ameenda chooni akafanya haja yake, au lamastum nisaa, au pia mkiwalala wanawake, bimaana mkiwaingilia mabibi zenu, mkiwaingilia mna janaba. Falam tajidu ma'an, na msipopata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayamamuni mchanga twahara. Ina maana ikiwa mko safarini hakuna maji, mtayamamu nini? Mchanga. Tena huu mchanga iwe mchanga gani? Mchanga twahara. Na mchanga yenyewe ukisoma ni mchanga ambao una vumbi, ni mchanga ambao kwamba uko na vumbi. Ule mchanga ambao kuna zijiwe ama kuna vijiwe, hauruhusiwi mchanga huo kutumia wewe kutayamamu, mpaka utumie mchanga, tena mchanga yenyewe ni mchanga wenye vumbi. Je, kutayamamu utafanyaje? Tutachukua maji, tutachukua mchanga tujimiminie? Hapana. Akasema kwamba fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura, kwamba huo mchanga nyinyi mpukuse ama mfute nyuso zenu na mikono yenu. Ikiwa hakuna maji na mko safarini mna janaba, ina maana kwamba mtumie mchanga. Ule mchanga hamtojimwagia kwenye mwili, hapana. Mtachukua ule mchanga, mtafuta nyuso zenu na mikono yenu. Ina maana upige mapigo mawili. Lao wewe unatumia mchanga, ule mchanga wenye vumbi, uchukue mikono yako upige katika ardhi, halafu lile vumbi litakalobakia utafuta uso wako, halafu pige pigo la pili, ufute mkono na ufute mkono. Unaingia wapi? Unaingia kwenye ibada, msujudi nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii ni dharura, hakuna maji. Kwa hiyo kama hakuna maji na tuna janaba wakati wa swala umefika, utafanyaje? Ni tutumie mchanga, tena mchanga wenyewe ni tohara, na mchanga wenyewe iwe ni mchanga wenye vumbi, kwa sababu swala ni lazima, si ndio? Swala ni lazima. Kwa hiyo kama ni lazima, lazima tufanye mambo kama haya, na ndio maana tukieleza kwamba akasema tukieleza katika zile sharti za swala, hayo yote tueleze kwa sababu ni lazima mtu anapopatwa mambo kama haya kwanza ajitwahirishe ndio aingie kwenye ibada. Na ndio katika masharti ya kukubalia swala, at-taharatu min al-hadath al-akbar wal asghar. Jambo la pili, sharti ya pili, taharatul badani, ni utwahara wa mwili, wa thawbi, na nguo, wal makani minan najasati, na sehemu ya kuswali kutoka na nini? Na najisi. Kwamba ni lazima mwili wake uwe twahara. Halafu licha twahara ni kwamba mwili wake uwe twahara na nguo zake ziwe twahara, na ile sehemu anayomsujudia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwili wako hauna twahara, hata ukimsujudia Mola, ina maana ibada yako hakuna chochote, na janaba unamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu. Na ndio maana ukisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola kwanza kitu ambacho kwamba amemwelezea na alimweleza hayo, akamwambia, ukisoma katika sura katika Qur'an, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muddathir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitwahirishe. Kwanza mwili uwe msafi, halafu nguo zako fanya nini?
Ziwe safi, licha kuwa safi tu. Yawezekana nguo ni safi na haina tohara, si ndio? Maana ikiwa nguo ni safi, inawezekana kwamba watu wakitazama, mashallah, inaonekana yapendeza kweli, kumbe haina tohara. Kwanza iwe safi, halafu iwe na tohara. Na ndio maana unaambiwa kiwa nguo yako ni safi lakini imegusa mikojo, ile mikojo ikigusa kwenye nguo, nguo itakuwa inapendeza, lakini kumbe ndani kuna nini? Kuna mikojo. Kwa hiyo nguo ni safi, lakini usafi wa ile nguo ina maana ndani kuna nini? Kuna mikojo. Kwa hiyo sharti ile nguo iwe safi, halafu iwe nini? Tahara. Ndio uingie usujudi nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana Mola anamwambia Mtume Muhammad, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako fanya nini? Uzitahirishe. Nguo zako ziwe safi, halafu ziwe nani? Utahara. Na ndio maana hata katika majumba sisi tumefananishwa na mavazi yenye tahara kwa mabibi zetu, na mabibi walifananishwa na mavazi yenye tahara kwetu sisi. Mola anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, bimaana mabibi walifananishwa na nguo yenye utwahara, yenye nguo ambayo kama ni safi tena nini, yenye utwahara. Mwanamke anapokuwa mchafu ni yeye amkae mbali kidogo nani? Bwana kwanza ajitwahirishe, awe ana nini? Utwahara, yeye awe msafi, ndio awe na nani? Na bwana yake, si ndio? Na bwana nani awe na nini? Twahara, awe msafi yule bwana, iwe ni msafi, kwa sababu kitu cha kwanza katika Uislamu ni usafi. Uislamu, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun. Mtume alitufundisha Uislamu kitu cha kwanza ni usafi, na ndio maana katika masala ya jimaa ni lazima kwamba watu kwanza wawe wasafi, halafu wanapofanya kwamba ikiwa ni wasafi ile ibada wanapofanya, kwa sababu ni ibada, na ile ibada wanapofanya ibada kama ile, wanapotekeleza ibada kama ile, ndio wanapata thawabu. Lakini ndio maana unaambiwa ikiwa yeye ni mchafu, ni mchafu fanya nini? Huwezi kumuingilia, si ndio? Kwa sababu nani? Ni mchafu, na ukimuingilia dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza mpaka awe msafi, tahara. Ina maana ikiwa amepata ada yake kwanza mpaka nini? Ada ikikatika, aoge, ajitwahirishe, awe msafi, ndio utakuwa karibu na yeye. Na ndio maana Mtume anasema kwamba Uislamu ni usafi. Na ndio maana katika zile sharti ambazo kwa tueleza tuambiwe kwamba taharatul badani wa thawbi wal makani minan najasati, kwanza mwili uwe msafi, halafu nguo ziwe nini? Na utahara, safi na tahara, halafu na ile sehemu pa kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala iwe pana usafi, hakuna mikojo wala choo, umsujudie Mola wako. Unapomsujudia Mola wako, ibada kama hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali, kwa sababu yale masharti ya kukubalia swala umetekeleza. Sharti ya ngapi hiyo? Ya pili. Na ndio maana katika hiyo sharti ya pili, angalia maswahaba ilifikia sehemu ni kwamba wakati wa ibada umefika, hakuna maji, hakuna maji, wakati wa ibada umefika, na swala huwezi ukaswali mpaka uwe na nini? Na udhu ama utayamamu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako, ikiwa Mtume yuko na maswahaba wako pamoja na Mtume, maswahaba wanajivunia. Wakati wa ibada ulipofika, watu wametafuta maji hakuna, ikabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitisha chombo, chombo kile akaletewa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake yasemekana ilikuwa kuna maji machache sana. Mtume akachukua vidole vyake akaeka ndani ya yale maji, na alipotoa vidole vyake ikawa vinatoa maji kama mfereji, kama ile mfereji ambayo tutawadhia. Semekana maswahaba wametawadhi haya maji na baadhi wamekwenda kunywa maji yametoka katika vidole vya nani? Vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii Anas ametuelezea. Anas akatuelezea yalitoka maji kwenye vidole vya Bwana Mtume, maswahaba wamekwenda kutawadha na baadhi wakanywa na wameondoka wakaenda kumsujudia Mola wao, kwa sababu huwezi ukaingia katika ibada ikiwa hauna udhu. Kwanza uwe msafi na uwe tahara kabla haujamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na udhu halafu uingie ndani ya ibada. Unapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada yako inakubaliwa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima Muislamu mambo kama haya ama masharti kama haya ayatekeleze. Jambo la tatu, satrul aurati, ni kustiri uchi. Katika masharti ya kukubalia swala ni Muislamu uchi wake astiri. Na ndiyo maana katika fiqh tukisoma tunaambiwa auratu rajuli ma baina surrati warukba wa auratu almar'ati jami'u badaniha illa alwajha walkaffaini. Uchi kwa mwanamume ni kuanzia kitovu mpaka nini? Magoti. Kitovu na nini? Magoti. Ina maana mwanamume anaweza kuvaa vesti na akavaa kama ni kikoi ama nguo ambayo imestiri kitovu chake na ikashuka chini ya magoti na akamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada yake ikakubaliwa, kwa sababu uchi kwa mwanamume ni kuanzia kitovu na nini? Magoti. Lakini si adhabu kusimama mbele ya Mola na vesti. Uzuri zaidi kwa Muislamu avae nguo astiri, kwa sababu ako mbele ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uchi kwa mwanamume kuanzia kitovu na nini? Magoti. Kwa hiyo mwanamume ikiwa atastiri kitovu chake mpaka chini ya magoti, anaweza kuvaa vesti halafu akamsujudia. Kama tumeambiwa hivyo, hata unaweza wewe ukavaa, ni kwamba ukavaa nguo yako, ni kwamba ukavaa kikoi mpaka juu kikashuka mpaka chini na ukamsujudia Mola wako, lakini uko mbele ya Allah lazima uone haya. Alhayau minal iman. Unaposimama mbele ya Mola jistiri vizuri, kwa sababu uko mbele ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri katika masharti ya kubalia swala tunasema sharti ya tatu satrul aurati, ni kustiri uchi. Ama kwa mwanamke ni mwili mzima, mwili mzima isipokuwa uso na viganja vya mikono. Lakini mwanamke mwili wake mzima ni tupu. Anapomsujudia Mola wake ni lazima mwili mzima austiri mwili wake, si anamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala halafu huku kunaonekaniwa. Anamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, nywele zake zinaonekaniwa. Anamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya mwili wake unaonekaniwa. Ibada yake ina maana akienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa, maana tunaambiwa katika masharti ni kustiri nini? Satrul aura, si ndio? Kustiri uchi. Na tumeambiwa uchi ya mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja vya mikono. Ina maana ikiwa sharti hii mwanamke hatotekeleza, ibada yake hakuna chochote. Ni lazima kwanza atekeleze sharti kama hii. Na kwa mwanamume ni lazima. Hiyo ni sharti ya ngapi? Ya tatu. Sharti ya nne, maarifatu dukhuli alwaqti, ni kujua kuingia wakati. Si kila wakati unaswali tu. Ujue. Wajua sahihi kama sisi tulipokuja huku tunaona watu wa huku wakiamka wakisikia wakati wao wanaangalia zile time zile ta ta ta. Mwanzo mtu akikimu swala kukipita dakika 2 ama 3, oh, tunachelewa. Kwanza jua wakati wa swala ikiwa ni alfajiri ama ni adhuhuri, wakati unaanzia wakati gani na unatoka wakati gani? Hapa watu naona wanaangalia time. Hata wakati mwingine hata mwenye kusimamisha swala bado utamwona mtu ashaona dakika 2, time tumechelewa. Tumechelewa. Yani hata yule mwenye kusimamisha swala hajasimama, mshasimama, mwataka fanya nini? Time tunaenda. Asha. Watu harakisha kwa sababu ya mbio zako za dunia, ama unachunga wakati ambao umewekwa katika Qur'ani na umewekwa yatakana ufahamu. Tunajua kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, tunajua. Lakini je, wakati wa alfajiri unaanzia saa ngapi mpaka unatoka saa ngapi? Adhani ikiadhiniwa alfajiri ndio wakati wa nini? Wa swala. Na unaambiwa alfajiri haitoki mpaka kuchomoza jua. Na ndio tuna maana tunaambiwa ukiswali swala ya faradhi katika alfajiri si ruhusa mtu kuswali hata sunna mpaka jua lichomoke, kwa sababu ule wakati umewekwa. Je, ikiwa jua limechomoza si wakati wa alfajiri, ushatoka. Sasa ngojea wakati wa adhuhuri ni upi? Wakati wa adhuhuri jua liende liende mpaka linyooke. Likinyooka ni adhuhuri, likipenduka kidogo ni wakati gani? Wa adhuhuri, si ndio? Na adhuhuri jua inaenda wakati gani mpaka unaenda wakati? Ukienda unaeleza Alasiri inatoka pale jua linapozama. Ina maana kuanzia tuswali alasiri, ile ni alasiri mpaka jua lifanye nini? Lizama. Likizama ni magharibi, na magharibi inatoka. Kuna dalili Allah anatuwekea, kuna yale mawingu ambayo kwamba yanapita. Jua likizama, kuna mawingu ambayo kwamba yanapita pita pale. Yale yakipotea, magharibi fanya nini? Ishaondoka, ni ishai. Sasa ishai ni ndefu mpaka kwenda kukutana alfajiri. Wewe dakika mbili tatu unamwambia shekhe, wakati umeisha. Umesoma kitabu gani? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Je, umesoma nyakati za swala unazifahamu? Ama unaangalia time zako kwa ajili ya kazi? Unatuharakisha. Mnajua swala za watu wenye haraka, wenye kuswali haraka haraka, ibada zao hazikubaliwi. Mtu unaswali haraka haraka mnaenda zetu. Halafu kuna watu ambao kama wanasimama kwenye ibada, wanasimama tu waonekaniwe kwa sababu mtu fulani awaone anaswali, yeye swali haswali kwa sababu ibada ni ya Allah, yeye anasimama na swala yake inakuwa ni ya uvivu. Qad qamati salatu, qad qamati sala, unamwona amenyosha miguu, yeye amekaa mpaka watu wamesimama. Yule mwenye kuongoza ataka sasa kufunga swala, ndio utamuona anajivuta. Ukiona mtu kama huyo, hii ni swala ya mtu ambaye kama ni mvivu, ibada yake haikubaliwi. Kwanza unapofanya ibada uwe na furaha katika moyo na ujue unatekeleza amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika masharti ambayo kwamba yametajwa, sharti ya nne, maarifatu dukhuli alwaqt, ni kujua kuingia wakati. Leo tunaangalia saa. Je, tukienda sehemu ikiwa hakuna saa? Sasa hizo nyakati ambazo kama zimewekwa, umewekewa saa ikiwa uko sehemu ambayo hakuna saa wala hakuna adhana utakayosikia, unaambiwa sasa saa ya Allah Muislamu kila anapotembea anatembea nayo. Iwe uko na saa kwa mkono, iwe hauko na saa kwenye mkono, iwe kuna watu, hakuna sehemu aina yoyote ukifika, Mola Subhanahu wa Ta'ala kashakuwekea saa yako, anakuambia je, wakati wa dhuhuri unaingia wakati gani? Kwenye fiqh ukisoma unaelezwa fiqh. Je, inaeleza fiqh adhuhuri, utajua vipi ni wakati wa adhuhuri? Umewekewa alama. Sasa ukiona, ikiwa unajua mambo kama unajua sasa ni adhuhuri, ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa ibada. Hakuna maji, tayamamu, funga ibada yako, swali. Kwa hiyo nyakati za ibada ni moja katika zile sharti za Muislamu. Ina maana Muislamu ajue nyakati za ibada. Na sharti ya mwisho istiqbalul qiblati, ni kujua kuelekea kibla, si ndio? Ni Muislamu ajue kuelekea kibla. Yaani katika sharti za kukubalia swala ni Muislamu ajue kuelekea kibla. Yaani ujue hichi ndio kibla, ndio uelekee. Hauwezi ukaelekea sehemu ambayo kwa si kibla. Zipo dharura za kuelekea sehemu bila ya kibla, ama hakuna? Ziko. Wakati ikiwa Waislamu wanapigana vita zamani, wanapopigana vita na vita vimepamba moto, wakati wa ibada umefika, je, mtaangalia kibla ama namna gani? Sasa pale umeambiwa pale ile sehemu utakaoelekea huko huko tiania ndio kibla chako, kwa sababu watu wako wapi? Ikiwa maadui wako kwenye kibla mtasujudu. Yaani ikiwa watu wako kwenye kibla ama wako nyuma huku, mtafanyaje? Sasa ikiwa zamani, ikiwa mtu yuko kwenye farasi pale pale juu, ikiwa anaenda huku vita vimepamba moto, watu ibada wakati wa swala umefika, kuswali ni lazima. Sasa ile sehemu utakaoelekea utafanya nini? Huko huko utamsujudia Mola wako. Itakuwa mtu anapigana na huko anaswali, anafanya mambo yake huko anaswali, kwa sababu wakati ni lazima. Aliyeweka wakati wa ibada ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kibla utaacha kibla, utaelekea sehemu aina yote, lakini ikiwa hakuna dharura kama hii, Muislamu katika zile sharti ambazo amewekewa ni yeye kuelekea kibla ili amsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuelekea kibla ni moja katika yale masharti ambayo yamewekwa kwa Muislamu. Ndugu wapendwa, nitasimama hapa, lakini nimeeleza kwamba kam shurutu salati, shurutuha khamsatun. Al-awwalu at-taharatu min al-hadath al-akbar wal-asghar. Athani taharatu al-badani wath-thawbi wal-makani min an-najasati. Ar-rabi'u athalithu satru al-awrati. Ar-rabi'u ma'rifatu dukhuli al-waqti. Al-khamisu istiqbalu al-qiblati.
Hizi ni sharti ambazo kwa Muislamu ni lazima azijue. Leo tumeeleza sharti za swala za kukubalia swala. Huenda ikiwa Allah atatuwezesha tutakuja kueleza zile arkanu. Hizo kama arkanu salati, nguzo za swala ni ngapi? Tunamsujudia Mola. Kuna wengine wanakuja msikitini hapa wanafanya kama zoezi, tunakuja wanainama, wanainuka. Nguzo 14 ni lazima Muislamu azifahamu katika ibada yake, ndio ibada yake ikubaliwe. Nguzo ngapi? 14. Nguzo 14. Na ambaye hajui hizi nguzo 14, ina maana msikitini anainama na kuinuka tu afanye ibada. Kwanza ujue sharti. Sharti ngapi? Ni tano, zifahamu. Halafu ujue nguzo za kufanya nini? Za kufanya ibada, kumsujudia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Swali tauliza sote hapo tunajua kumswalia mtume katika ibada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina, mpaka kwa urefu mpaka unakomaliza. Sote tunajua attahiyatu mubarakatu salawatu, tuanze mpaka Allahumma. Huko kumswalia mtume ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Sote tunajua. Tutaelimishana vipi? Tutakuja kwa masala ya ushindani, kuvutana, tutaelimishana yale yenye faida. Ni kwamba tutashindana huku mambo yenye faida tuachane na tunapendana. Kama tunapendana basi tujue na tufundishane, tujue sharti za kukubalia swala na tujue zile nguzo za kukubalia swala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisimama itakuwa sisi ni wenye kusalimika. Ndugu wapendwa, nimeona nigusie zile sharti za kukubalia swala, na tumeambiwa sharti za kukubalia swala ni sharti tano. Muislamu ahakikishe hizi sharti tano azijue ili ibada yake ikubaliwe wakati anapomsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya ambayo nimekwenda kueleza, naamini mimi ni mwanadamu, si mkamilifu wala si hodari wa kuzungumza. Hapana, yawezekana katika haya ambayo kama nimeeleza kuna sehemu nimeteleza. Ikiwa nimeteleza, mimi mwenyewe ni mwanadamu, na mwanadamu sifa yake ni sifa ya kuteleza. Pale unapoteleza ni sifa yako, unapopata ni maajabu. Kwa hiyo ikiwa nimepata ni taufiki itokayo kwa Allah, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo, kama nimekosea ni mimi mwenyewe, na kama nimepata ni taufiki itokayo kwa Allah. Tumuombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.